Ajili ya kujiandaa rasmi na Power Dynamo tarehe 1 mwezi wa 10 kunako dimba la Azam Complex Chamazi.
Ulisema pengine mtatumia uwanja wa Azam kufanya mazoezi ili baadhi ya wachezaji wauzoee. Pengine imekuwaje mmeanza Mo Arena?
Bado tuna siku takriban 6 hadi kufika siku yetu ya mchezo. Kwa hiyo hiyo pengine bado naendelea kuishi. Kwa hiyo wakati huu, wakati tunaisubiri hiyo pengine, tuko zetu pale Mo Arena nyumbani kwetu tukiendelea na program za mazoezi.
Vipi Che Malone ambaye hali yake ipoje, na yeye ni moja kati ya wale ambao wameanza mazoezi?
Ya, leo amefanya mazoezi akiwa yuko vizuri kweli kweli, kama ambavyo tulitoa taarifa jana ya kwamba pamoja na ajali aliyopata, lakini yeye kwa kudra zake Mwenyezi Mungu alitoka mzima, hakuumia hata kidogo. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba leo amejumuika na wenzie kazini akiwa bulbul kabisa.
Inonga anaendeleaje pengine mpaka hivi sasa na yeye?
Ya, Inonga bado anaendelea kuguza kidonda kama ambavyo tulieleza pale awali ya kwamba ni kidonda kikubwa na ni kidonda kibichi, kwa hiyo bado anaendelea kupatiwa matibabu. Tunategemea pengine mpaka mwisho wa wiki hii kidonda kitakuwa kimeanza kuonesha dalili ya kukauka, na baada hapo ndipo ambapo madaktari watakuwa na kauli iliyonyooka ya kwamba lini anaweza akarejea uwanjani.
Hii mechi mnayoenda kucheza mnaitazamaje?
Mechi hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatma ya kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ni mechi muhimu, ni mechi ngumu na bado iko 50-50. Power Dynamo ana nafasi na mnyama ana nafasi, japo sisi tuna nafasi kubwa zaidi, lakini hiyo nafasi kubwa zaidi ni lazima tuipiganie. Kwa hiyo tarehe 1 tunakwenda kuipigania nafasi yetu. Sio mechi ya kwenda kuingia kichwa kichwa, baya inaweza likatokea. Kwa lazima tujiandae vizuri na tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda hatua ya makundi.
Kati ya mawili, moja ambalo ni la kwanza, pengine huwa mnakaa na wachezaji wenu kuwaeleza namna ya kuangalia menendo yao hasa nje ya kambi wanapokuwa katika maisha yao ya kawaida.
Kwanza tuna wachezaji matured, lakini pamoja na kwamba ni matured, lakini huwa tunapata muda wa kuzungumza nao na kuwakumbusha mawili matatu, na mara nyingi kabla ya msimu kuanza tunakuwa vile vile na mtu wa saikolojia kwa ajili ya kuzungumza nao kwenye masuala haya ya kisaikolojia. Tunakuwa na mtaalamu wa masuala ya fedha kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na financial discipline. Kwa hiyo wachezaji wetu wamekamilika kila idara, nje ya uwanja wako timamu kweli kweli.
Inaonekana baadhi ya wanachama wamesikika kusema kwamba Simba haina bahati na uwanja wa Azam Complex.
Ndio uwanja pekee ambao upo hivi sasa wenye vigezo wa kuchezea mechi ya CAF ukitoa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo iwe tuna bahati, hatuna bahati, ni lazima tuelekee Azam Complex. Na mimi niwaambie tu wana Simba, twendeni tukaitafute bahati yetu Azam Complex tarehe 1 ya mwezi wa
Kwa hiyo mnakwenda kutafuta bahati.
Hatuna bahati kwa mujibu walivyosema, lakini tukienda pale Azam Complex tukaunganisha nguvu kwa pamoja, bahati itapatikana tu. Bahati ni nani asipatikane mbele ya mashabiki 7,000 wa Simba watakaokuwa uwanja Azam Complex? Bahati ana nguvu gani ya kutogomea?
Hayo ni maneno ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, kama alivyoweza kusikika akizungumzia hasa kuhusiana na namna ambavyo wanaenda kupambana katika mechi yao ambayo watacheza katika uwanja wa Azam Complex siku ya Jumapili, itakuwa tarehe mosi ya mwezi wa 10.
Yeah. Mechi inapigwa saa 10 kamili jioni hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ya kukata na shoka. Bahati wanasema bahati ni nani?
Ni nani? Wao wasiende kuipata.
Haizuizi. Sawa.
Lakini tumalizane na Ahmed Ally.
Ndio.
Anazungumzia pia kuhusiana na namna ambavyo wamekaa muda mrefu
Wamekaa sana Simba. Sasa kuna mechi ya kirafiki?
tangu walipocheza na Coastal Union hawajacheza mechi mpaka kwenda tarehe 1.
Ah, okay. Ah, okay. Sawa.
Sasa inakuwaje kama ulivyoweza kusema kwamba watakuwa na mechi za kirafiki?
Ya, ni kweli muda ni mrefu hapo kutoka tarehe ambayo tumecheza mechi na Coastal Union, kuna siku nyingi hapo takriban 9 hadi kufikia siku ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Na kwa kuzingatia hilo, tutakuwa na mechi za kirafiki za kawaida tu za kuboost morali na kuboost confidence na kuboost fitness ya wachezaji wetu. Kwa hiyo kesho siku ya Jumanne tutakuwa na mchezo wa kirafiki kwa ajili ya mwalimu kupata nafasi ya kuangalia wapi anaingiaje siku ya tarehe 1.
Unahisi zitawasaidia
Kwanza lazima tupate mechi ambayo tutaweza kuicontrol. Usije ukaleta watu alafu huyu kampamia yule kamrukia yule, mwisho wa siku ukatengeneza majeraha mengi kupitia mechi ya kirafiki. Kwa hiyo unapata mechi zile ambazo tutakuwa tuna uwezo wa kucheza vizuri na malengo makuu yakafikiwa.
Kupewa changamoto ni Simba.
kwa maana walinzi wake wanapewa changamoto.
Yes.
Of course na ubora wa mabeki unapopata changamoto ndo tunaweza kuupata ubora wako ama tukajua wewe una dhaifu na mapungufu ya kiasi gani.
Alikuja Ndio.
Ndio.
Simba inakutana na Power Dynamo MC Paul Ambano. Tunajua kile ambacho kifanya.
Ambao wao pia waliruhusu magoli mawili na wao walifunga magoli mawili.
Na wale magoli mawili hivyo hivyo. Tahadhari mechi hapa tujui itakuwaje.
Ndio.
Enoch Inonga Baka Varane amepata injury juzi. Na huenda akakosa hii mechi mbili zote.
Kabisa, kwa sababu sasa hivi anachopambania ni
Mechi akakosa. Kidonda kikauke.
kuuguza kigonga chake kikauke.
Anakwenda pale Ngosha Kennedy Juma. Unamwona Kennedy Juma na Chamelon kwa upepo wa wale jamaa. Kuna mwamba anaitwa nani yule ambaye alimchukua Kapombe?
Mutare.
Yeah?
Joshua Mutare.
Anaitwa Joshua Mutale.
Joshua Mutare.
Bwana alipita pembeni kwenye central defender ya Simba. Unaona Kennedy Juma anakwenda kupeleka kitu cha tofauti cha aina gani kwenye mechi ambayo inakwenda kuamua hatima ya Simba na hatima ya Power Dynamo?
Ulinzi ni jukumu la timu nzima kwenye kikosi, yes, na mara zote, mara nyingi mipira inachezwa eneo la midfield.
Ndio.
Kwa hiyo timu yote kanuni ya kwanza kujilinda ni eneo mpira unapopotea ndio wao watu wa kwanza kulinda, na ndo maana mara nyingi utagundua kwamba timu ambazo pengine hazina mabeki pasi wanaosifika zaidi kwamba ni mabeki wa kazi kazi, ndio timu ambazo zimekuwa na defensive bora bora sana.
Ndio.
Utakumbuka timu kama Barcelona ya msimu uliopita haikuwa na beki mwamba tishio ambaye yeye kama yeye unaweza kumpambanua kwamba huyu ni beki mwenye kaliba world class, kama ambavyo wanahudumu mabeki kwenye vilabu vingine kama Manchester City ama klabu kama pale Bayern Munich kuna lundo la ma center back wakubwa mashuhuri, lakini Barcelona kwa sababu walikuwa na defenders unit walikubali kusacrifice mabao, wakasema tusifunge mabao mengi, tufunge machache ya ushindi, lakini kipaumbele chetu kiwa kwenye solid defense. Kwa hiyo Simba Sports kama kweli asipoweza kurejea kwa wakati mtu kama Inonga Baka Varane Enoch,
Eno.
Yani mpaka hapo sidhani kama atakuwa ameweza kuiwahi hiyo mechi.
Hata kuwepo anauguza kidonda bado kibichi.
kwa hiyo kipaumbele ni mwalimu tu kubadilisha approach ya kuelekea kwenye huu mchezo wa marejeano, kubadilisha tu system yake ya uchezaji, na maana kuweka kipaumbele zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba midfielders wanaweza kuwalinda vema zaidi central defenders wao, ikiwezekanika kama uwepo wa deep lying holding midfielder ambaye muda wote anahakikisha kwamba achezi mbali na eneo alipo center backs wake. Lengo hasa ni nini? Kuhakikisha kwamba haruhusu mianya ya mafuadi hatari akina Joshua kuweza kumfikia kwa kirahisi mtu kama Kennedy Juma ambaye sio kwamba ni beki ambaye sio wa kaliba ya juu, sio mara moja, sio mara mbili. Huyu amekuwepo Simba Sports pale, nafikiri ni msimu wake wa 4 unaelekea. Ni beki ambaye ni senior defender, yupo pale kwa muda mrefu, na hata mafuadi ambao tunawasifu Simba Sports
Lakini huwa hatumainiwi.
angekuwa hatumainiwi, mimi na imani kwamba asingeendelea kuwepo kwenye,
Lini umeona yani Inonga akae benchi acheze Kennedy Juma?
angekuwa aminiwa, angekuwa Simba Sports wameshamtimua.
Maana mpaka watu waumie.
Na hiyo sasa ni issue ya mwalimu mwenyewe kwamba namna gani anaweza kufanya rotation ya kikosi. Yes, ni dhahiri kwamba hajakuwa akipata nafasi ya mara kwa mara, na watu kama Shefondo Malono wamekuja, wamemkuta na wamepata hakikisho la namba,
Bwana, umeona kazi hiyo?
Wameingia moja kwa moja kwenye kikosi.
wameingia moja kwa moja.
Wanaendaje kutafuta Chamelon na kati Kennedy yupo?
Kwa hiyo mwishoni mwa siku mwalimu atakavyoamua kusuka mfumo wake kwa ajili ya kuweka ulinzi madhubuti, ndio ambavyo unaweza ukashangaa hata Kennedy Juma anageuka kuwa man of the match, jinsi gani ambavyo atakuwa hakabiliwi na mashambulizi mengi zaidi, then mwisho wa siku akawa kama mchezaji wa kwanza kwenye kuanzisha dribbling za mipira kutoka kwenye defensive zone ya Simba Sports kwenye kuipandisha timu kwenda juu.
Wacha bwana wewe. Ndio. Sawa, Ilo ambano ukitazama magoli yote ambayo Simba amefungwa Zambia ni zonal marking. Mapungufu alianzia kuanzia juu, unaona Ataki midfielder wa Simba wanamkimbiza adui.
Yes.
Wanakuja naye mpaka anafika kwenye boksi. Si ndio?
Yeah.
Unaona hiki ambacho kwenye kipindi hiki na kesho Simba na mechi ya kirafiki. Unaona Robertinho anakwenda kusahihisha changamoto hii. Baada ya kutazama goli la kwanza, goli la pili, umeona Kibu Denis anafukuza mwizi yule, anaenda mpaka kwa Inonga anafunga.
Moja kati ya changamoto ambazo uko nazo Robertinho ni approach ya mchezo ambayo amekwenda kuiamua, kwa maana anavyotaka timu icheze. Ndio changamoto kubwa sana ambayo yuko nayo Robertinho, kwa maana anataka kucheza sana na idadi kubwa ya wachezaji kwenye zoni ya mpinzani. Kwa hiyo pindi wapinzani wanapokwenda kufanya counter attack, inakwenda kuwakuta wachezaji wengi wa Simba hawapo kwenye nafasi zao asilia, kwa maana ya kiungo mkabaji anakwenda kuongeza idadi ya washambuliaji kwenda mbele. Kwa hiyo ukipigwa counter attack, Simba wanakuwa kwenye eneo la hatari kubwa sana. Ukiangalia magoli ambayo Simba wanafungwa, magoli mengi ni kwenye counter attack. Wakipora mpira watu wanafanya breakthrough, wanakwenda kuwashambulia, wanakwenda kuwafunga. Ni kitu ambacho kinawapa ugumu sana walinzi. Hata uwe mlinzi bora kiasi gani, lakini unapoenda kukutana na 2 versus 2, mshambuliaji wawili dhidi ya walinzi wawili, ni ngumu sana kuweza kuzuia. Ndicho kitu ambacho kimekuwa kikiwapa shida sana klabu ya Simba.
Okay.
Kwa hiyo kwa mchezo ambao wanakwenda kucheza Simba, nadhani issue ya kwanza ni kwenda kucheza, nadhani Paul amegusia kwenda kucheza na pure defensive midfielder ambaye jukumu lake la kwanza ni kwenda kucheza.
Sawa. Kwa hiyo kwamba Inonga na nani Kanuti na Mzamiru waanze.
Yes. Binafsi naamini mtu ambaye atakwenda kucheza eneo la juu. Mzamiru Yassin ni mzuri, lakini muda mwingi ana rotate kwenye maeneo mengi. Ukimwangalia Fabrice Ngoma ni mzuri kwenye kupiga pasi, lakini kwenye kupora mipira sidhani kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kupora mipira, kuingia uvunguni kupora mipira.
Aanze na viungo gani hapo kati?
Binafsi nilichokuwa nakiona, Hussein Kazi ana uwezo wa kucheza kama Hussein Kazi, aende kucheza kama namba 6, then juu yao, then chini yake awepo Kennedy Musonda pamoja na Kennedy Musonda pamoja na
Hussein nani? Sasa unacheka nini?
Mwache aliendelee bwana.
Kennedy not Kennedy Juma
Musonda.
Juma
Kennedy pamoja na Che Fondoh Malone.
Kennedy Juma bwana.
Kwa nini nazungumza hivi? Nakumbuka kwenye game ya Simba anapata sare ya mabao, anapata ushindi wa mabao 4-2 na Mtibwa Sugar.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza mwalimu Robertinho, alizungumza kwamba ameconcede mabao mawili kwa kuwa alimkosa Henock Inonga ambaye alimchukulia kwamba huyu ndio kioo cha safu yake ya ulinzi.
Wacha.
Anakwenda kucheza kwenye mchezo muhimu, aendi kucheza na washambuliaji wa Mtibwa Sugar, anakwenda kucheza na washambuliaji wa Power Dynamos ambao mchezo siku ya Jumanne wamecheza na Zesco, wamepata mabao mawili. Zesco ni miongoni mwa timu kubwa kule Zambia, wamepata mabao mawili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufunga. Kwa hiyo ukicheza na viungo ambao sio wazuri kwenye kuzuia, unaweza kuiona ile hatari ambayo ilitokea kule Zambia inaweza kajirudia kwenye uwanja wa Chamazi.
Sawa. Ndio. Sawa.
Okay, asante. Hayo ni maoni ya wachambuzi wetu hapa, Ali Luambano pamoja na MC Paul.
Au Maana muona Mutale ana sifa yule Mutale. Yes, yule hebu tuombe dua.
Haya, tusubiri tuone namna ambavyo mambo yatakavyokuwa bwana.
Bwana bwana.
Wala usiwe na shaka.
Ndio.
Naamini kwamba hicho ambacho unachokifikiria wewe na wenyewe wanakifikiria hicho hicho.
Lazima lipasuke jitu hapa.
Dar es Salaam Young Africans bwana, na wana kibarua.
Hiyo timu yenye historia kushinda mpaka ugenini. Yanga Afrika.
Wana kibarua ambapo watapambana na timu ya El Merreikh katika mechi ya marudiano katika uwanja wa Azam Complex.
Ndio.
Wao watatangulia, alafu kisha kesho yake wanacheza wekundu wa Msimbazi, Simba.
Na
Walter Hudson, yeye ni meneja wa timu ya Yanga, anasemaje maandalizi ya namna
ndio. Lakini taarifa ni kwa nimenyapia kwamba Gamondi ameridhishwa na kiwango cha wachezaji mara baada ya kurudi kambini.
na kiwango cha wachezaji? Ndio.
Ni kweli? Wote wanasema.
Kwa asilimia kubwa mwalimu ameridhika na utimamu wa miili ambavyo umekuwa baada ya mapumziko. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea sawa sasa hivi, taratibu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumamosi ambao ni mchezo muhimu wa kuweza kuandika historia nyingine kwenye klabu yetu, na mwisho wa siku kuweza kujiongea taratibu kwenye malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Kitu ambacho kila mmoja wetu anakifahamu ni kwamba umepita muda mrefu sana tangu tumeweza kushiriki hatua hii ya makundi kwenye Champions League, na kila mtu anataka kuona timu yetu ikiwa inafika hapo, na unaweza ukasema kwa baada ya mchezo wa awali kuna matumaini makubwa ya kuweza kutimiza lengo hilo baada ya muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wako motivated, kila mtu anajua kazi ambayo iko mbele yetu haijamalizika mpaka ambapo itamalizika tarehe 30. Tunapigana, tunapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa katika hali nzuri ya kuweza kwenda kumaliza mchezo huo kwenye mechi hiyo ya marudiano, na mwisho wa siku malengo, kiu, hamu ambayo wanayanga wamekuwa nayo kwa muda mrefu Iweze kwenda kutimia tarehe 30 ya kushiriki kwenye group stage ya Champions League baada ya muda. Kocha amekuwa na kwa uzoefu aliokuwa nao, kaliba ambayo amekuwa nayo kwenye vilabu tofauti, tunaweza kusema hivyo, ni mtu ambaye anajua nini kinachohitajika pindi ambapo timu inakuwa kwenye mazingira kama haya, nini ambacho kinahitajika kwa wachezaji kuhakikisha kwamba wanaweza kutimiza majukumu yao.
Haya, nini ambacho kinahitajika kwa wachezaji? Kitu gani ambacho wanaweza kutimiza majukumu yao? Ni maneno hayo akisikika hapo Walter Harrison kama meneja wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika mechi yao ambayo watacheza dhidi ya El Merreikh, mechi ya marudiano.
Meneja hilo.
Lakini unajua sasa hivi nchi yetu tuko busy.
Tuko busy.
Wengine wanabaki, wengine wanatoka. Singida Fountain Gate wao wanatarajia kuondoka siku ya kesho kwa ajili ya mechi yao marudiano na wao.
Ndio.
Wana kibarua kwa mafarao wanakwenda.
Kwa mafarao kule Misri huko bwana.
Kumbuka mechi ya kwanza walipata ushindi wa goli 1-0 na kocha wakafukuza.
Na kocha akafukuza. Kwa mchezo.
Sasa hii wanakwenda kwenye mechi ya marudiano, matayarisho yapoje na safari ipoje kuelekea huko kwenye mechi yao hiyo?
Matayarisho yamekamilika. Tumemaliza maandalizi yote na kufikia tarehe 26 Jumanne Septemba, kwa maana ya kesho, kikosi kitasafiri rasmi kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wetu huu wa mzunguko wa pili dhidi ya klabu ya Future ambao tutacheza tarehe 1 Oktoba.
Mnaendaenda vipi? Kwa sababu kwa hivi sasa mna benchi la ufundi jipya, pengine mwalimu anasemaje hasa kuhusiana na mechi ya marudiano kulingana na namna ambavyo mechi ya kwanza mlivyocheza?
Huwa mwalimu anaandaa timu, amemaliza kuiandaa timu kwa hapa Dar es Salaam. Akifika kule Misri atamalizia sehemu iliyobaki ili kupata utimamu wa maandalizi ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kwa ujumla ana matumaini makubwa na kikosi, anawaamini wachezaji wake, anajua na wachezaji ambao wanaweza kupambana, wana uzoefu mkubwa na michuano kama hii. Kwa hiyo lengo ni kwenda kuchukua kupata matokeo ambayo yatatufikisha kwenye malengo yetu ya msimu huu kama klabu ambayo tumeyaweka, na si vingine bali ni kwenda katika hatua ya makundi.
Kulingana na mechi ya kwanza pengine anasemaje hasa katika mechi ya marudiano?
Ndio hicho anachokisema, ana matumaini makubwa na kikosi chake.
Sawa, nini pengine unaweza kuambia mashabiki?
Tunaomba waendelee kusapoti wale ambao unajua watafuatilia kupitia television, lakini kwa wale ambao tutakuwa nao kule Misri, tunafahamu kuna Watanzania wengi kule, wajitokeze kwa wingi uwanjani. Basi jambo la kitaifa hili.
Liende kitaifa.
Jambo la kitaifa, jambo la Watanzania wote, tunawakilisha nchi yetu, kwa hiyo ni jambo la Watanzania wote.
Jambo la kitaifa liende kitaifa. Msemaji wa Singida Fountain Gate Hussein Masanza huyo, kama alivyoweza kusikika hapo akisema safari wanaianza kesho kwenda huko Misri kwa ajili ya mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wana kibarua nao kizito.
Naam. Kesho.
Sio rahisi. Ulikuwa unaniambia hii hauijui. Hii hauijui kwenye mechi ya Yanga.
Yanga inashinda hapo.
Sasa hiyo tushaijua kwa hivyo.
Ndio kwamba hii haijui, yeye nakupa mimi sasa hivi ujue kabisa kwamba Yanga inampasua Mwarabu hapo.
Du.
Hiyo ni asilimia. Hata kwa Simba pia kuna asilimia za kushinda nyingi sana. Wale Power Dynamo wajipange. Ila kwa hao ndugu zetu Singida wanao hawa.
Wajipange au sio?
MC Pona unavyoona mwenyewe kocha amefukuza. Unajua kocha nani hawana experience yao.
Ndio pia.
Matias Rule kimataifa.
Tarejea hapo basi.